Habari wetu kama kawaida kwa hili ambalo linafaidi kila Mkenya, huwa anarauka asubuhi na mapema kila pembe ya nchi kutupa hali ilivyo maeneo yale. Gatete Njoroge katika eneo la Tasia kule Embakasi, naona kwamba shughuli za kawaida kama ziko kawaida. Je, hali ikoje kwa sasa?
Naam, Rashid, vile tu ambavyo umesema ni kwamba leo tumekita kambi katika eneo la Tasia, eneo bunge la Embakasi Mashariki. Rashid, hapa niliposimama tu ni katika barabara ya kuingia katika mtaa wa Tasia, na iwapo mpiga picha wangu anaweza kuelekeza tu ni kuwa kando yangu Rashid, unapotazama nyuma, upande wa nyuma kuna maafisa wa usalama ambao wameweza kusimama pale, ambao kuna baadhi yao wameketi na baadhi yao wamesimama. Iwapo tu watoto wanaweza songa kando kidogo, unaweza maona maafisa wa usalama Rashid tayari wamefika hapa ili kuhakikisha kuwa kuna hali ya usalama. Lakini ni kwa nini tumefika mtaa huu Rashid? Sababu yetu kufika katika mtaa huu ni kuwa huu ni mojawapo wa mitaa ambayo iliathirika zaidi wakati wa maandamano ya Jumatatu wiki jana, kwani upande wangu wa kushoto Rashid ni duka la jumla la Mwindi Mweusi ambalo ndilo liliweza kuathirika zaidi. Duka hili ambalo ni la Mwindi Mweusi siku hiyo ya Jumatatu mwendo wa saa 1 asubuhi hivi, kulingana na taarifa tulizopata ni kwamba kuna wavamizi ambao walikuwa wanaandamana na wakavamia duka hilo Rashid, na wakaweza kuiba vifaa na hata kufanya uharibifu. Kulingana na wandani wetu pale ndani wanatueleza kuwa bidhaa ya zaidi ya shilingi milioni 15 Rashid ziliweza kuibiwa kutoka ndani ya duka hilo, na miongoni mwa bidhaa ambazo ziliibwa Rashid ni mitungi ya gesi 130, na iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu pale nje kwa sasa hivi Rashid, ambapo sehemu hiyo ndipo wao huweka mitungi hiyo ya gasi, lakini kwa sasa hakuna mitungi yoyote ya gasi, kwani wanahofia kuwa huenda wale waandamanaji au wahalifu wakaweza kuja na kuweza kutekeleza uharibifu huo wa mali. Lakini kwa Rashid, tukielekea tukiwa barabarani tukija eneo hili, tumeweza kushuhudia maafisa wa usalama, tumeweza kuona lori tatu za polisi ambazo zimeweza kufikishwa katika eneo hili kuhakikisha ya kuwa Rashid, wananchi ambao waliamka mapema na kuanza biashara zao hawatatizwi. Kwa hivyo Rashid, kile tumeweza kushuhudia ni kuwa vikosi vya usalama vimefika hapa ili kushika doria na kuimarisha usalama na kuhakikisha kuwa wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida Rashid. Lakini kile ambacho pia tumeona ni kuwa idadi ya maafisa wa usalama ambao wameweka katika barabara ya Outer Ring leo imeongezwa maradufu kwa kuwa maafisa wa usalama hawajui ni barabara ipi ambayo viongozi wa Azimio huenda wakasema hii leo watatumia, kwani tuliona Jumatatu wiki jana waliweza kuzuru maeneo ya Mathare, Huruma, Eastleigh, Pumwani, na Jumatatu iliyopita Rashid pia tuliweza kuwaona wakitembea maeneo ya Kawangware, Kangemi na hata Kibra. Lakini pia eneo la Embakasi Mashariki ni mojawapo ya ngome ya muungano wa Azimio, na kwa hivyo maafisa wa usalama wameweka mikakati dhabiti kuhakikisha kuwa iwapo viongozi hao watafanya uamuzi wa kuzuru eneo hili, basi Rashid, usalama utakuwa umeimarishwa na biashara zitaendelea kama kawaida. Rashid, tutaendelea kukita kambi hapa ili kujuza watazamaji wetu ni yepi ambayo yatakuwa yakiendelea, lakini kwa sasa ni hali ya utulivu, wenyeji wanaendelea na shughuli zao, maafisa wa usalama wakiwa macho kuhakikisha ya kwamba hakuna anayetatiza shughuli katika eneo hili. Rashid.
Gatete Njoroge, nafikiri umeweza kutekeleza hoja moja muhimu sana ambayo ni kujuza Mkenya kama mwanahabari kwa kile ambacho kinaendelea na pia vilevile kuweza kuwafahamisha kwa nini kwa hivi sasa hali iko kama ilivyo katika maeneo ya Tasia huko Embakasi, ambapo ni jukumu letu kama wanahabari na ni jukumu ambalo nataka nimtwike hivi sasa mwenzangu Crispin Otieno ili atueleze mengi katika maeneo ya Kisii, hali ikoje.